Karibuni sana katika channel ya Swahili Gunners Fan TV, na tungependa kidogo tuwagusie mambo na hizi dukuduku za transfer hapa na hapa. Na kwa sasa hii tunaona, poleni sana kwanza, ningeomba pole sana kwa sababu sijavaa jezi ya Arsenal. Na hii jezi ya Arsenal ndiyo najua ni kitu muhimu sana ambayo tunafaa niwe nayo hapa, lakini samahani, next time tutakuwa nayo. Lakini karibuni msikie yale ambayo yametokea huku na huku dukuduku. Hivi sasa hii tunajua kabisa tumemsign ama tumesign mchezaji anaitwa Fabio Vieira. Na Fabio Vieira ni mtu ambaye mimi naona ana tajriba na pia ni mtu ambaye anaweza tuwezesha tukafika mahali fulani. Fabio Vieira leo tunaona akicheza Porto ni mchezaji mzuri, amekuwa akicheza Porto vizuri, amekuwa ni mchezaji ambaye ametegemewa kule, lakini hapa pia najua atapata kidogo, atapata changamoto na ile challenge pia tena kwa wachezaji wengine kama kina Odegaard. Na pia sasa itabidi sasa acheze kwa uwezo wake ili kila mtu awanie ile namba na acheze na ile namba kwa hali ya juu. Ukiangalia pia tuko na mchezaji ambaye tunasikia sasa anaitwa Raphinha, huyu mchezaji anatoka Leeds. Huyu mchezaji pia ni mzuri kule Leeds, unaona vile mchezaji anakimbia, anatoa mapande na anafunga pia. Huyu mchezaji ni mchezaji ambaye tumemtafuta kwa muda, tumetoa pesa ili asajiliwe, lakini kwa sababu timu zingine zimeingilia kama Tottenham ambapo bei imepandishwa kutoka 60 to 70 milioni pound. Sasa unakuta hiyo pia ile pesa yetu tulitoa wakasema ni kidogo. Sasa inafaa pia sasa Arteta na Edu wajikakamue wapate jinsi vile wanaweza ongeza pesa ili mchezaji afike Arsenal. Ni mchezaji ambaye anaweza tupeleka mbali sana tukimsaini mchezaji. Na pia ukiangalia upande mwingine pia tuko na mtu kama Gabriel. Gabriel mchezaji ambaye unajua ametoka City. Man City ndio ni timu ambayo unajua ni kubwa sana na tungependelea aje Arsenal. Na huyu Gabriel ni mtu ambaye tukimpata ni mtu ana kasi, ni mtu ukiangalia pia ile ni mfupi lakini kuruka kwake pia timing ya mpira pia unajua pia naye pia ni mtu ambaye anaweza funga mabao, kwa sababu nimesikia Arteta akisema anataka mtu ambaye anaweza funga mabao 90 100. Sasa unajua hii ni mpaka afanye bidii. La sivyo tunaona kabisa mambo yake kidogo imetulia, but najua itarudi tena. Pia ukiangalia kuna mchezaji kama Lisandro Martinez. Lisandro Martinez ni mkabaji na ni mkabaji upande wa kushoto, na huyu mchezaji ni mzuri kutoka Ajax. Na sasa tunaona pia kama Manchester pia wameingilia katikati, na Manchester pia naona pia wakiingilia katikati pesa pia inakuwa juu kidogo, imetulia. Lakini huyu ni mchezaji ambaye ningependa pia Arteta akifanya bidii ili aje ashikilie nafasi ya nani, ya Tierney ambaye saa nyingine anapataga nini, anapata injury, majeraha mara kwa mara. Sasa unakuta hii inatucost kumaliza vile tulikuwa tunaweza maliza msimu ujao. Alafu pia kuna mchezaji anaitwa Tielemans. Tielemans ni mchezaji ambaye anatoka wapi? Anatoka Leicester City. Leicester City tumeona mchezaji mzuri sana ambaye akija pale, yeye ni mchezaji ambaye ni kiungo wa kati. Ni mchezaji ambaye anaweza cheza ile nafasi ya Xhaka, na pia niliona sasa hii amefanya mpaka Xhaka kawa na tishio kidogo. Xhaka mara anasema anataka kwenda, mara Xhaka anataka. Lakini sasa mimi ningependa wote washirikishwe katika hii Arsenal hii ili tuweze fanya nini, tuweze shinda. Kuna vikombe ambavyo tunaweza shinda vingi. Sasa hivi tuko na mpaka Europa League, kuna vitu mpaka tuko na Carling, tuko na FA, tuko na Premier, tuko na michezo mingi ya kucheza. Kwa hivyo lazima tuwe na wachezaji ambao tunaweza tegemea katika michezo kama haya. Kwa hivyo sasa mimi ningeomba Edu na Arteta wafanye bidii, wachezaji hao ambao wamewataja wanunuliwe na wawe ni wachezaji ambao tumeweka kipaumbele kuwa watanunuliwa ili wasaidiane na wachezaji ambao wamemaliza. Arsenal si mbaya, tulitoka chini tumepanda, sasa tumepanda, najua sasa tena tukinunua wachezaji tutapanda zaidi, na pia hata Champions League next season tutacheza. Kwa hivyo karibuni sana wana Arsenal, lakini mimi najua mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Go.
Please unaweza subscribe, unaweza pia share, unaweza pia toa maoni katika hiyo channel yetu. Pia si nasi tujue mahali ambapo tunaweza rekebisha. Asanteni sana, karibuni tena. Sawa.